Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kwa ajili ya kuweza kuwajulisha umma wa Tanzania yanayoendelea wilayani Longido baada ya mkuu wa wilaya kuweza kuongelea mambo ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu, lakini pia tulikosa nafasi ya kuweza kuyazungumza. Na kutokana na matatizo hayo ambayo aliweza kuibuliwa na mkuu wa wilaya, tuliona kama vijana kwamba ni mambo ambayo sio sahihi kimaadili na pia hayakutupendeza na tuliona kabisa yana ukweli ndani yake. Kwa hiyo awali ya yote kabisa tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kutupatia DC ambayo ana kiu ya kutumikia taifa la Tanzania na kuongea uhalisia na kuonyesha yale ambayo yameoza. DC wetu aliweza kuzungumza na kuonyesha kwamba jinsi gani halmashauri yetu ya wilaya ya Longido badala ya kuwa halmashauri ya matumizi imekuwa ni halmashauri ya upigaji, kwa maana ya kwamba mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani wote wameshindwa kusimamia rasilimali za wilaya ya Longido na hivyo kupelekea matumizi mabaya. Na kutoka katika kikao cha DCCC ya tarehe 22 mwezi wa pili 2023, DC aliweza kuibua matukio tofauti tofauti ambayo katika kikao hicho DC aliweza kusema kwamba mambo mengi yakiwepo upotevu wa mamilioni ya pesa, ambapo katika DCC hiyo aliweza kueleza kwamba makusanyo kwa mwaka wa fedha ilikuwa ni takriban bilioni 1.36, ambapo ni milioni 90 tu ndiyo iliyoweza kwenda katika maendeleo ya wananchi, tofauti na ilivyokadiriwa ambayo ni chini ya asilimia 7 ambayo ilikadiriwa kwenda zaidi ya milioni 414. Hivyo inasadikika kabisa kwamba halmashauri yetu imekuwa katika hali tete, na hii yote ni kutokana na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani. Hivyo sisi vijana tulioko hapa au wananchi wa Longido tulioko hapa tumekuja mbele yenu kwa lengo la kueleza uhalisia na uwazi pamoja na kumpa DC ushirikiano kuonyesha yale maovu yote ambayo yako na ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu na ambayo yamekuwa pia yakinyamaziwa sana.
Mapato yetu sasa hivi yapo kwenye 1.3 B, sio? Pesa ya maendeleo ambayo tumekusanya tumepeleka kwenye shughuli za maendeleo mpaka sasa ni shilingi milioni 90. Yaani kati ya bilioni 1.3 ambayo tumekusanya kwa mpaka sasa, yaani pesa ya maendeleo imeenda milioni 90 tu. Kwa hiyo unategemea labda uone kwamba tumekusanya 1.3 B alafu labda hela ya maendeleo labda imeenda labda kwenye milioni 200 au milioni 190 au milioni 300 kwa maana ya maendeleo. Lakini sisi kwetu tunakusanya 1.3 B alafu milioni 90 zimeenda kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ni kama hii ni halmashauri ya matumizi. Ndio tafsiri yake ndio hiyo tu. Kama milioni 90, 1.3 B minus 90 million, inayobaki ni kama 1 point something B ambayo sasa hii ni recurrent expenditure. Basi sasa hatuwezi kwenda kwenye halmashauri ambayo ni halmashauri tu ya matumizi, yaani kwamba matumizi yanazidi pesa zile ambazo zingeelekezwa kwenye shughuli ya maendeleo. At the same time tunapata ruzuku kutoka serikali kuu, mishahara inalipwa na serikali kuu, kuna fedha ambazo kutoka serikali kuu kwa ajili ya shughuli za maendeleo kama za vituo vya afya, ujenzi wa shule, mabweni na vitu vingine na nini. Sisi kwetu ndio hiyo milioni 90, lakini pamoja na milioni 90 kwenda kwenye shughuli za maendeleo na recurrent kuwa kubwa sana kwenye matumizi, bado malalamiko ya watumishi kwenye halmashauri kuhusu madai yao ni makubwa mno. Sasa sijui hela zinaenda wapi. Yaani hoja sio kupeleka asilimia 40, lakini hoja pesa za recurrent zinaenda wapi? Anayelipwa ni nani na kwa nini? Sasa kweli bilioni 1 au milioni 950 imetumika kulipia padie, vikao vya madiwani, mafuta au ni matengenezo ya magari au kitu gani kwa miezi.
Hiyo sio 6, sio miezi 7. Mimi sielewi, labda kama kuna mtu anaelewa, mtaalamu wa hesabu.
Longido imekuwa ni jimbo la upigaji. DC ameongea mambo mengi, lakini pamoja na hayo DC ameibua hoja ambazo zina mashiko. Nimekuja kupaza sauti na kuwaeleza umma wa Tanzania madudu yanayofanyika au yanayotendeka Longido. Wilaya ya Longido ni wilaya ambayo wapigaji wanajinufaisha. Kama sio DC ndiye amekuja akaibua haya mambo, tusingejua yanayoendelea. Mwenyekiti wa halmashauri ni mmoja wa kandarasi ya wanaojenga hospitali ya wilaya Longido kwenye kampuni ambayo ni moja wa kandarasi ambayo kampuni ya Seriko Engineering Co Limited limempa mwenyekiti huyo tenda ya kukusanya mchanga na kuuza katika halmashauri hiyo. Mwenyekiti ni public servant. Kwa hiyo kujipa tena ufanyaji wa biashara au kujipa tena tenda katika halmashauri hiyo ni mgongano wa kimaslahi, kwa maana conflict of interest.
Mimi niungane na wenzangu kama walivyozungumza mwanzoni, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya DC wetu mpya ambaye ni hivi karibuni Mheshimiwa Rais amemwamini kumpa dhamana ya kuisimamia wilaya ya Longido kwa kuweza kubaini baadhi ya madudu yaliyomo katika halmashauri ya wilaya ya Longido. Na mimi nakiri kwamba halmashauri hiyo ina madudu mengi. Kwanza ukiangalia miradi mingi ya halmashauri ya wilaya ya Longido haijakamilika, ni miradi ya muda mrefu imening'inia. Na kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba kupitia taarifa ya mkuu wa wilaya ya makusanyo ya bilioni 1 na milioni 90 kwenda kwenye miradi ya maendeleo, ni dhahiri kwamba miradi mingi ya halmashauri ya wilaya ya Longido inatekelezwa kwa fedha kutoka serikali kuu na si fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Fedha za mapato ya ndani ya halmashauri wamegeuka watu wachache kujinufaisha nazo kwa maslahi yao binafsi na si maslahi ya umma. Kwa mfano tukizungumzia kwenye idara ya afya ambayo ndio idara inayoonekana kuwa changamoto kubwa sana katika wilaya ya Longido. Ukija kwenye kituo cha afya cha Kitumbeine hivi karibuni kuna milioni 81 ambayo inaonekana mkurugenzi alionekana kuihujumu, lakini mpaka sasa hakuna matamko yoyote ya kamati zilizoaminiwa na Mheshimiwa Rais zilizopo wilaya ya Longido juu ya wizi wa fedha hizi. Zaidi tunasikia kwamba fedha hizi wanazichunguza zimechukuliwa kwa mfumo upi na zinatumika vipi. Na ninachoshangaa, unamchunguzaje mtu ambaye bado yupo anaingia ofisini anaendelea kutia saini kwenye taarifa zingine ndani ya wilaya? Mimi naamini kwamba ukitaka kumchunguza mtu na kubaini madudu yake lazima akae pembeni apishe uchunguzi. Tukiangalia pia kuna zahanati ya Irikaswa hivi karibuni inaonekana kutengewa milioni 17 ambaye fedha hizi ni hewa. Yaani wametengeneza mradi hewa wajinufaishe fedha wenyewe. Lakini tukija kwenye zahanati ya Nadare iliyopo huko Iloriene Milimani, eneo gumu ambalo akina mama wanajifungulia nyumbani. Mradi huu ulianzishwa kwa nguvu za wananchi. Halmashauri ilitenga milioni 35 ili ikamalizie mradi ule. Lakini mkurugenzi alitoa maelekezo milioni 18.6 alipwe mkandarasi kutoka Mtoa Mbu. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Longido ndugu Steven Ulaya kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Longido Simon Uitosoi wanaihujumu halmashauri ya wilaya ya Longido na baadhi ya wakuu wa idara ambao wamekosa uadilifu. Hivi karibuni halmashauri kupitia baraza la madiwani walijipanga kuinua ukusanyaji wa mapato. Wakatoa ajira kwa vijana 19 ambao walipita kwenye usaili halali kupitia kamati ya ajira. Na vijana wale 19 walivyopitishwa, kilichokuja kutokea, mwenyekiti wa halmashauri kwa kushirikiana na afisa utumishi na mkurugenzi waliwaajiri vijana 7 halali waliopitishwa na kamati, vijana 12 mwenyekiti aliwaleta akishirikiana na hao watu wengine. Kwa hiyo ni dhahiri katika hao vijana 12 wanahusika kwenye utoaji wa zile fedha mbichi kuwanufaisha hawa watu.
Kuna ubadhirifu wa fedha kupitia halmashauri yako, lakini pia wewe umekuwa ni mhusika, na mkuu wa wilaya alipofika hapo alibaini hayo madudu na wananchi pamoja na baadhi ya viongozi wakikutaka ujiuzulu kutokana na hizo tuhuma. Si hizo tuhuma kwanza zina ukweli?
Kwamba mimi nahusika na ubadhirifu wa fedha si kweli.
Kuna tuhuma nyingine kwamba umekuwa ukijipatia tenda za halmashauri, lakini pia kuna gari yako aina ya Fuso ambayo imekuwa ikitumika kubeba mchanga na inakwepa kodi. Hili nalo pia lina ukweli?
Nakiri kwamba nina gari na inafanya biashara, lakini haina tenda na halmashauri hata moja, haina tenda na halmashauri hata moja.
Na hizi tetesi kwamba ujiuzulu, labda unasemaje?
Hizo taarifa mimi sina za mimi kujiuzulu.
Lakini pia kuna kampuni moja inaitwa Seriko ambayo wanadai kwamba ni ya kwako.
Wala hata simfahamu, sina kampuni hata moja na sishirikiani na mkandarasi huyo, ijapokuwa anafanya kazi Longido kwa taratibu za ukandarasi. Hicho ndicho ninachofahamu.
Mkuu wa wilaya inaonekana kwamba yeye aliibua baadhi ya madudu na alikulenga kwa namna fulani, labda na yeye ni kwamba hajapata taarifa sahihi.
Mimi mkuu wa wilaya hakunilenga mimi. Alichokuwa anazungumza mkuu wa wilaya sicho wanachozungumza watu. Ni wana Longido na wana haki zote kuhoji jinsi halmashauri yao inavyoendeshwa. Lakini wawe watafute taarifa za uhakika, kwa sababu hizo taarifa anazosema si taarifa za uhakika. Mimi sina kampuni yoyote, gari yangu haijakwepa kodi, nimechota mchanga, risiti dereva anazo. Kwa hiyo mimi sihusiki na jambo lolote hilo wanalolisema, lakini ni vema waiseme jinsi kama kuna mambo ambayo hayaendi sawa, wana haki kunifuata pale ofisini pengine na kuniuliza na kuwajibu. Nina uhakika kwamba nitawajibu kwa staha na nitawaeleza kila ambacho ninakifahamu.
Sasa sisi kama wananchi wa Longido tumeamua kuja kwenye vyombo vya habari tukihitaji yafuatayo. Kwanza, Mheshimiwa Rais tunamuomba mama yetu aunde tume maalum ambayo haifungamani na maslahi ya mtu yoyote, bali ifungamane na maslahi ya taifa la Watanzania, kuja kufanya uchunguzi kwa tuhuma zinazowakabili watu wao kwenye halmashauri, akiwemo mkurugenzi ambaye ni mteuliwa wake. Lakini cha pili, tunamuomba sana mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Longido ndugu yetu Simon Oitosoi, na tunamwambia hivi, kujiuzulu si kwamba yeye hafai, yeye ajiuzulu kutudhihirishia kwamba hahusiki na huu uozo ili aruhusu tume zifanye uchunguzi. Lakini kingine tunaomba pia watumishi wote wanaotuhumiwa na wale ambao tayari wamebainika wasimamishwe kazi kupisha uchunguzi ipasavyo. Na kingine cha kumalizia, tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii mikopo ya 10% ni mikopo ambayo ameielekeza itoke kwenye mapato ya ndani ya halmashauri, atume pia tume maalum ya kuja kuchunguza mikopo hii inaenda kwa wahusika kweli, kwa sababu asilimia kubwa ya vikundi vinavyonufaika na mikopo hii ni vikundi hewa. Fedha hizo wanajinufaisha madiwani na baadhi ya watumishi kwenye halmashauri ya wilaya ya Longido.